Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, leo ninakuletea somo zuri kabisa ambalo linasema mwanamke mwenye maombi ya kung'ang'ania. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Napatikana katika kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani ambalo liko mkoa wa Mbeya. Basi kabla hatujaendelea, hebu niombe Mungu kwanza ili tuweze kuanza somo letu zuri ambalo nimekwisha kukuambia kichwa cha habari. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuita mtakatifu, mfalme wa wafalme. Karibu katika kipindi hiki, kwa sababu bila wewe mimi siwezi chochote. Ninaomba utusaidie tunapojifunza hili somo, maombi ya kung'ang'ania, ili Bwana tuweze kupata ujumbe. Nitumie sawa na mapenzi yako, na wote ambao wananisikiliza na waweka mikononi mwako. Kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, kama nilivyosema, leo tuna somo zuri kabisa linalosema kwamba mwanamke mwenye maombi ya kung'ang'ania. Kwa nini mwanamke awe na maombi ya kung'ang'ania? Hii inaonyesha kabisa kwamba huyu mwanamke anakuwa na hitaji ambalo lina mzigo, hitaji kubwa, hitaji ambalo limeutesa moyo wake, hitaji ambalo limemfanya pengine alie sana, hitaji ambalo limemfanya limkoseshe raha. Kwa hiyo anakuwa na maombi ya kung'ang'ania. Mwanamke aliyeokoka huwezi kumtenga na maombi. Maombi ndiyo sehemu ya maisha yake. Anapoomba Mungu, basi Mungu anaweza kumsikia. Na maombi ni muhimu sana kwa kila aliyeokoka, kwa sababu katika maombi tunapokea mahitaji yetu, majibu ya mahitaji yetu. Na tutasoma neno la Mungu ambalo linapatikana katika Yakobo 5 ule mstari wa 16. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kumbe kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Sio akiomba tu, akiomba kwa bidii kunafaa sana. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, popote unaponisikiliza, maombi ya kung'ang'ania ni maombi ambayo lazima yaweze kuleta majibu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mtu ataomba kwa kung'ang'ania, kama mimi nikaamua kuomba kwa kung'ang'ania, basi ina maana kwamba hayo maombi lazima yalete matokeo chanya, na matokeo hayo yataufurahisha moyo wako, yatafurahisha familia yako, yatafurahisha jamii yako, kwa sababu utakuwa umejibiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini uombe kwa kung'ang'ania? Kuna mambo kama matatu ambayo yanakupelekea wewe uweze kuomba kwa kung'ang'ania. Jambo la kwanza ni ukubwa wa hitaji ulilo nalo. Itakubidi uombe kwa kung'ang'ania ili upate haja ya moyo wako. Inategemea uzito wa hitaji ulilo nalo. Hilo ndilo linalokufanya uweze kung'ang'ania. Lakini kama huna hitaji sugu, huna hitaji ambalo limeushika moyo wako, huna hitaji ambalo limekubana kwenye kona, huwezi kuwa na maombi ya kung'ang'ania. Haya ni maombi ya kung'ang'ania kwa sababu hitaji lako labda limedumu kwa muda mrefu. Pengine umeumwa kwa muda mrefu. Pengine mume wako amekutelekeza, hujui yuko wapi. Pengine watoto wako wanaumwa. Pengine kuna hitaji lolote lile. Ninaposema hitaji, ina maana ni ule mzigo, ile hamu ya jambo lako limekaa kwa muda mrefu, linakusumbua hata ukachukua hatua ya kung'ang'ania. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza. Kwa nini uombe kwa kung'ang'ania? Inategemea ukubwa wa hitaji ulilonalo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama unahitaji dogo, huna sababu ya kuomba maombi ya kung'ang'ania. Maombi ya kung'ang'ania ni yale ambayo yamemshika mtu, yamemkamata mtu kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, kwa miezi mingi, au hata kama ni muda mfupi, lakini ni hitaji kubwa mno, zito, basi inabidi uombe kwa kung'ang'ania kwa Bwana Yesu na kutumia jina la Yesu ili uweze kupokea hitaji lako. Haleluya. Na Sehemu ya pili kwamba kwa nini uombe kwa kung'ang'ania. Pointi ya pili ni kwamba muda wa hitaji ulilo nalo. Je, hitaji lako limedumu kwa muda gani? Hitaji lako, muda wa hitaji. Wengine hivi ninavyoongea wana mahitaji ya muda mrefu. Mahitaji ya muda mrefu. Kwa mfano, labda mama umeona mume wako amepotea katika mazingira tatanishi, hujui ameondoka, ameenda, labda unasikia tu alishaoa, labda yuko mbali, huelewi hata alipo. Sasa umekuwa ukilia na amekuachia mzigo wa watoto, amekuachia familia. Lazima huyu mama akiangalia huo muda kwamba sasa ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, baba haonekani, mwaka wa nne, wengine mpaka hata miaka 10. Sasa afanye nini? Hakika huyu mwanamke kutokana na huo muda itabidi achukue hatua ya maombi ya kung'ang'ania. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Yeremia 33 mstari wa 3 neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Nakumbuka miaka fulani, miaka ya 80, 1900 kama 80 na kitu hivi, kuna mama mmoja mkoa mmoja wa Tabora, siwezi kumtaja jina. Yeye mume wake alitoweka tu, aliondoka, haikujulikana yuko wapi, na yule baba alikuwa ni askari. Kwa hiyo mama alijikuta tu baba ameondoka, ameenda kazini, lakini hakurudi. Tafuta tafuta, ulizia, hakuna. Na wakati huo hapakuwa hata na simu za kupiga kwamba labda utajua kwamba yuko wapi. Yule mama akawa na huzuni. Wiki ikapita, mwezi ukapita, miezi ikapita, miaka ikapita. Kwa hiyo yule mama akajikuta yuko peke yake, akawa na huzuni pamoja na familia yake na ukoo mzima. Anasema baba fulani sielewi yuko wapi, aliondoka tu, alienda kazini, lakini sikujua hata alielekea wapi. Lakini asante kwa Mungu, yule mama alikuwa ameokoka. Yule mama alikuwa anampenda Yesu. Baadaye akawaeleza watakatifu, akawaeleza wapendwa wa Mungu. Basi wale wapendwa siku moja wakajikusanya, wakasema jamani, tumuombe Mungu. Ninaposema maombi ya kung'ang'ania, maombi ya kung'ang'ania yana majibu. Haleluya. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, popote unaposikiliza, yamkini hata wewe unahitaji kubwa, unahitaji gumu ambalo limeutesa moyo wako. Lakini leo ninakuletea habari njema kwamba unapoomba mbele za Mungu, unapolia mbele za Mungu kwa kutumia jina la Yesu Kristo, Mungu anajibu. Mungu anajibu kabisa. Haijalishi uko wapi, haijalishi mazingira yanakatisha tamaa, haijalishi kwamba ni vipi, lakini yuko Mungu tunayemtegemea, yule aliyekausha bahari ya Shamu aweza kukausha mahitaji yako leo, akatengeneza furaha katika maisha yako. Kwa hiyo yule mama wakaanza kuomba pamoja na wapendwa. Mimi wakati huo nilikuwa ni binti, lakini nilikuwa nasikiliza hilo hitaji, nikashangaa sana. Wakajikusanya, wakachukua hatua ya kuanza kuomba Mungu. Waliomba Mungu, Mungu mrudishe, mrudishe baba fulani popote alipo, mrudishe baba fulani. Nitatumia jina la Upendo kwamba mrudishe baba Upendo, mrudishe baba Upendo huko aliko. Mungu unajua alipo, maana we Mungu unaona kila sehemu, unaona kila mahali, mrudishe. Wakaomba, wakamwamini Mungu. Baada ya wiki moja wakashangaa yule baba anarudi. Ilikuwa ni furaha, ilikuwa ni furaha kwa familia, ilikuwa ni furaha kwa kijiji, ilikuwa ni furaha kwa majirani. Wakasema jamani, mna habari, baba Upendo amerudi. Lakini kuna watu walichukua hatua ya kuomba, na yule mama mpaka kwenda kuwakusanya watakatifu wapendwa wengine kuomba Mungu, ina maana alishalia sana, alishaomba Mungu sana, aliomba Mungu sana. Alichukua sasa hatua ya kuanza kuomba, hakukata tamaa, hakusema basi mwache apotelee huko huko aliko. Alichukua hatua ya kuomba Mungu, lakini baadaye akakusanya jeshi la watakatifu la watu wa Mungu, wakaomba na yule baba alirudi. Sielewi alikuwa anasema alikuwa wapi, lakini ninachotaka kukuambia tu ni kwamba yule baba alirudi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, inawezekana hata wewe una matatizo ya muda mrefu katika familia yako, mambo yamekuwa magumu, Mambo yamekuwa mazito, labda umefiwa, labda watoto wanasumbua, labda ndoa inasumbua hata kama mume yupo. Lakini leo nikwambie, katika maombi, maombi ni kama mkate mgumu kwenye chai. Mkate mgumu ukiuweka kwenye chai utalainika tu. Tunapoomba Mungu, tunapojitoa mbele za Mungu, Mungu lazima afanye jambo. Na sehemu ya tatu, kwa nini uwe na maombi ya kung'ang'ania? Inategemea madhara unayoyapata kutokana na hitaji lako. Madhara unayoyapata kutokana na hitaji lako. Hii itakupelekea uombe maombi ya kung'ang'ania. Mwanamke mwenzangu, najua una mahitaji popote unaponisikiliza. Sio mwanamke tu, hata baba unaweza ukawa na mahitaji. Leo nikuambie kwamba yako maombi ambayo utang'ang'ania mbele za Mungu, na Mungu lazima ashuke, mbingu zishuke kukushughulikia wewe. Ila sharti moja, lazima uache uovu. Amen. Inategemea unapoomba wewe maisha yako umejiweka vipi na Mungu. Tengeneza maisha yako, uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Unajua neno la Mungu linasema hivi kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Dhambi ndizo ambazo huwa zinatutenga sisi na Mungu. Hebu tusome neno la Mungu katika Isaya ile 59 ambalo inaweza ikatusaidia sana. Huo mlango na upenda sana. Unapokwenda kwenye maombi kama haya, inabidi ujipange na ujitoe kabisa kikamilifu mbele za Mungu. Katika Isaya ule mlango wa 59 neno la Mungu linasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Aha, kumbe kama una dhambi, kama maisha yako ni machafu, kama maisha yako hayampendezi Mungu, basi ina maana kwamba hayo maombi hayatasikiwa na Mungu. Kwa ni sharti moja ni kwamba wewe mwenyewe uende kwa Bwana Yesu akuokoe, akusafishe, uwe safi. Sisemi habari za kuabudu, sisemi habari za dini. Kila mtu ana dini na dini zote ni nzuri, lakini kitu kinachozuia Mungu asisikie maombi ni dhambi. Dhambi ni uovu mkubwa mbele za Mungu. Mungu anasema kwamba mkono wake sio mfupi hata asiweze kuokoa, na sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Lakini kitu gani kinamfanya asisikie? Ni dhambi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, popote unaponisikiliza, ukitaka kuchukua hatua ya maombi ya kung'ang'ania, sharti uache dhambi. Sharti uache dhambi. Na dhambi hiyo ni kwenda kwa Bwana Yesu, Yesu akuokoe, awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Ukishapatana na Yesu, sasa omba lolote. Ukishasamehewa na Yesu dhambi zako, moyo wako ni safi, unaishi maisha matakatifu. Sasa hapo chukua hatua sasa ya kuanza kung'ang'ania kuomba mbele za Mungu. Usiende na uchafu, maana uchafu ndio unaokufanya uweke ukuta mbele za Mungu ili Mungu asikusikie. Yeye ameahidi kabisa kwamba mkono wake ni mrefu, anaweza kuokoa. Mkono wake ni mrefu. Wewe uko Tanzania, lakini Mungu anaweza akanyosha mkono mpaka Afrika Kusini akamuokoa yule ambaye amekusudia. Mkono wake ukaenda mpaka Australia, ukaenda mpaka Canada, ukaenda mpaka Marekani. Mungu akamuokoa mtu anayekusudia. Maombi hayazuiliwi na umbali. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi yanaweza kufika popote, popote yanafika. Kwa hiyo kwa hitaji lolote ulilo nalo, sijui una hitaji gani. Nimesema tu mahitaji tunayo, tunatofautiana. Kila mtu anahitaji zito kwa jinsi alivyo, lakini maombi ya kung'ang'ania ni kiboko kwa kutumia jina la Yesu. Yesu aweza kutenda mambo makubwa ya ajabu. Kama nilivyotoa ushuhuda ambao umepita, yule mama alipokuwa akiomba aliachwa muda mrefu, muda mrefu na mume wake. Lakini alipoomba Mungu, yule baba alirudi. Wakati mwingine wanachukuliwa na nguvu za giza, huwezi kujua ametekwa na nguvu za giza, anaenda mbali. Anaporudi anasema hata sikujielewa nilikuwa wapi jamani. Unaona?
Mwingine anafukuzwa nyumbani asirudi kwenye nyumba yake, lakini maombi ya kung'ang'ania. Mwanamke mwenzangu, mtumishi wa Mungu popote unaposikiliza, mtumishi wa Sibuka TV popote unaponisikiliza, ukichukua hatua ya maombi, Mungu anaweza kujibu. Kwa hiyo nilisema hiyo namba 3, madhara ya hitaji unalolipata unalijua wewe. Ndio maana mtu anachukua hatua ya maombi ya kung'ang'ania. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuone mifano ya watu wachache ndani ya Biblia ambao walichukua hatua ya maombi ya kung'ang'ania hata wakapata majibu. Mifano ya wanawake walioomba kwa kung'ang'ania. Hapa nimechukua tu mifano ya wanawake kwa sababu ni kipindi cha wanawake, basi nimechukua mifano ya wanawake ili iweze kutusaidia. Kama wanawake wenzetu waliweza kuomba wakang'ang'ania, hata sisi leo inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema yeye habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo tunapomuomba Mungu ambaye habadiliki, anaweza kutusaidia hata sisi leo tukaomba. Tuone katika kitabu cha Marko 7, ukisoma Marko 7 mstari wa 24 mpaka wa 30, kulikuwa na mwanamke mmoja. Yeye ukisoma habari hapo utaona kwamba mwanamke huyu alikuwa na mtoto, alikuwa na pepo. Lile pepo lilikuwa linambwaga huyu mtoto kila wakati. Huyu mwanamke alihangaika sana sana. Alitafuta namna mbalimbali kwamba huyu mtoto aweze kuponywa, lakini ilikuwa ni shida. Sasa hebu naomba tusome hizo habari, tutazielewa vizuri zaidi. Marko 7 alafu mstari wa 24 mpaka wa 30. Nitasoma maneno hayo, nisikilize kwa makini ndugu yangu. Yamkini unapata shida, umepata mateso, lakini yuko Yesu. Kwa nini tunafundisha? Sio uombe tu usipate majibu. Tunaomba na tunapata majibu kutoka kwa Bwana Yesu. Haleluya. Marko 7 mstari wa 24 mpaka mstari wa 30. Nitasoma katika jina la Yesu. Akaondoka huko, huyo alikuwa ni Yesu. Akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwambia amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani, na yule pepo amekwisha kumtoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyu mwanamke alikuwa na mtoto ambaye alikuwa na pepo. Biblia haituambii kwamba alikuwa na muda gani, lakini kama alisikia habari za Yesu na akachukua hatua ya kumtafuta Yesu Kristo, ina maana kwamba huyu mtoto alikuwa na pepo kwa muda mrefu na alisumbuka mno. Yamkini alienda hata kwa waganga wa kienyeji, yamkini alimpeleka sehemu mbalimbali, lakini pepo lisimtoke. Ila aliposikia habari za Yesu akasema, pamoja na kwamba mimi ni Myunani, ninaenda kwa Yesu. Ninaenda kwa Yesu nikamweleze tatizo. Huyu mama alijitoa mhanga kwenda kwa mfalme wa wafalme. Kumbuka kwamba ni kazi sana kwenda kwa mfalme wa wafalme. Pengine kulikuwa na masharti mengi, lakini alifika kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Alipofika hapo akamwambia, mtoto wangu ana pepo, Mtoto wangu ana pepo. Ujue pepo, mtoto kama ana pepo hawezi kutibiwa hospitalini. Hata angepimwa damu, hata angepimwa vipimo vyote, pepo haliwezi kuonekana katika vipimo vya kiwanadamu. Lakini ni jina la Yesu tu linaweza kumtoa pepo ndani ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo alipofika akajieleza, alipojieleza Yesu akamwambia, sio vema kutoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Hebu wewe fikiria, ungekuwa wewe Yesu anakuambia hivyo, si ungekata tamaa unasema Yesu ameniona mimi kwamba mimi ni mbwa, niondoke tu sasa nirudi nyumbani. Lakini yule mama alikaza nia, aling'ang'ania, akasema ndio Bwana, hata mbwa wanakula makombo ya chakula yanayoanguka kwenye meza ya bwana zao. Kwa mimi nipe hata sehemu ya makombo. Ina maana kwamba Waisraeli ndio walikuwa wanaonekana kwamba wao ndio watoto na huyu ni mtu wa mataifa, kwamba hawezi kutoa chakula akawapa wa mataifa. Ndio ilikuwa maana yake. Lakini Yesu alipomwambia lile jambo kwamba siwezi kutoa chakula cha watoto nikawapa mbwa, aliona kama yule mama yuko kwenye sehemu ya mbwa. Mbwa atakula tu makombo, huwezi ukamwekea budget nzuri labda mbwa. Kwa Waafrika wengi, labda wale wanaofuga mbwa ambao wanajua namna ya kuwatunza, lakini kikawaida mbwa kwa Waafrika wengi sio rahisi ukamwekea budget ukampikia chakula kizuri. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, yule mama lile jambo halikumkatisha tamaa. Akasema, Yesu, hayo makombo yaliyoangukia chini basi nipewe mimi ili mtoto apone. Yesu alishangaa ile imani. Ina maana kwamba aling'ang'ania, hakuondoka. Hakuwa na kiburi cha kusema basi ngoja niondoke, mbona Yesu mwenyewe hajanisaidia? Akasema hapana, hata hayo makombo nahitaji, hata hayo makombo nahitaji, hayo makombo nahitaji, makombo ya uponyaji nahitaji, makombo ya huruma nahitaji, makombo ya upendo Yesu, ili mtoto wangu awe mzima. Basi Yesu akamwambia, enenda zako kwa imani, kwa neno hilo nenda, mtoto wako amepona. Alipoenda nyumbani akakuta mtoto wake amekaa, yuko vizuri, amepona. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa inawezekana umekutana na changamoto nyingi katika kutafuta suluhisho la hitaji lako. Hiyo isikukatishe tamaa. Yamkini umeugua muda mrefu, wakakuambia labda unatakiwa kwenda India. Ukiangalia mfuko wako haukufai, haukutosha hata kwenda India. Kama hela ya kula tu hamna, hela ya India utapata wapi? Unatakiwa uende sijui wapi. Lakini yuko Yesu ambaye ni bingwa ni daktari wa madaktari, ni bingwa wa mabingwa, anaweza kukusaidia. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mkuu mno. Mungu ni wa ajabu, anaweza kukusaidia. Yule mwanamke mtoto wake akaponywa. Jina la Bwana libarikiwe. Labda nitoe ushuhuda mdogo hata mimi ambao umewahi kunikuta katika maisha yangu, lakini sio mdogo, inawezekana kwangu mimi ni mkubwa sana, ni mkubwa mno. Siku moja nilikuwa nimeenda mahali fulani na watumishi wa Mungu, tulikuwa tunaenda kuandaa mkutano wa kina mama, lakini bahati mbaya sana ikatokea nilianguka, na nilianguka kutoka kwenye ngazi ya juu sana. Lile jengo lilikuwa limejengwa, msingi wake ulikuwa ni mrefu, kwa hiyo mlango ulikuwa juu. Sasa wakati tunatoka ili tuende mahali fulani kwa ajili ya maombi, nikawa nimemiss step. Kwa hiyo nikakanyaga kwenye hewa, mguu mmoja uko kwenye ngazi, lakini mguu mmoja nikakanyaga kwenye hewa. Palikuwa ni parefu kama futi 4 kutoka chini kwenda juu. Nilianguka kutoka kule juu mpaka chini, nikajipigiza chini. Nilipoanguka nikasema tu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Wenzangu wakatoka pale kunichukua, lakini waliponisimamisha nikawa siwezi kutembea. Mimi unayeniona. Wakanipeleka hospitalini. Waliponipeleka hospitalini kwenda kupimwa kule, asante kwa Mungu, lakini sikuonekana kama mfupa umevunjika. Lakini niliporudishwa nyumbani nikakuta siwezi kutembea kabisa. Kwa hiyo mume wangu akawa tu ananigeuza kitandani.
Nikitaka kwenda uani ananinyanyua taratibu, ananipeleka hospitali, ananipeleka uani, narudi na ananirudisha kitandani. Nikitaka kugeuka naambia baba ubebe huu mguu hivi. Nasikia maumivu makali sana, mguu mmoja kuanzia kwenye nyonga ya kiuno mpaka chini ukawa hauna mawasiliano. Nikamwambia baba nipeleke hospitali kubwa. Ikabidi anipeleke hospitali kubwa. Waliponipeleka kule wakanipima kwenye CT scan, wakakuta nyonga ilikuwa imepasuka mahali parefu sana. Kwa hiyo nikawa ninatembelea kwenye wheelchair, alafu pia baadaye nikawa nimepewa magongo kwa ajili ya kutembelea. Sasa nilipokaa mwenyewe chumbani, nikawa nasema Bwana Yesu, mbona hili sio fungu langu mimi? Sio fungu langu kutembelea wheelchair, sio fungu langu kutembelea magongo. Kitu gani kimetokea? Najua ni adui alikuwa amesimama. Kwa sababu nimetoka kwenye ule mlango, mimi sikuona niliona giza mbele yangu, nikadondoka. Ina maana ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, tunakutana na mambo mengine magumu ambayo unashindwa hata kumuelezea mtu. Basi nilipochekiwa namna nikiwa mwenyewe nikaanza kutafakari maneno ya Mungu. Nikawa nimeandika maneno ya Mungu fulani muda mrefu, nilikuwa nimebandika kwenye ukuta, naandika na nimeyabandika kwenye ukuta wangu, maana nilikuwa nikikaa kwenye kiti basi nimelazwa hapo siwezi kuondoka. Lakini nikaa nasema ahadi, nasema ahadi, nasema ahadi. Na kuna ahadi moja nilikuwa nasema hili sio fungu langu, sitakufa nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Mungu ninaomba uniponye. Wakati huo madaktari wakaniambia kwamba inabidi uwe na bed rest, yani upumzike kwenye kitanda kwa muda mrefu kwa sababu nyonga yako imepasuka. Sasa hebu fikiria ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, kwangu lile lilikuwa ni tatizo, ilikuwa ni huzuni kwa mume wangu, huzuni kwangu mwenyewe, huzuni kwa watoto, kwa sababu siwezi kufanya shughuli yoyote, siwezi kwenda popote, siwezi kwenda kanisani. Kwa hiyo mimi nikabaki nimelala kitandani. Lakini asante kwa Mungu, mdomo ulikuwa mzima, mdomo haukupasuka. Nilikuwa naendelea kuliita jina la Yesu. Wakiondoka wananifungia ndani, wanaondoka wanaenda kama ni kanisani, kama ni popote, mimi ninabaki ndani. Lakini asante kwa Mungu, Mungu alikuja kuniponya. Siku hiyo nikawa najisikia kabisa kwamba hebu amka, nilikuwa nasikia kwenda haja ndogo. Sasa wakuninyanyua hayupo, na nililala usingizi mzito sana mchana huo. Ila nikawa nageuka huku nageuka huku. Mume wangu alikuwa na maombi ya siku 40, anaendelea kuomba Mungu na huku ananiombea. Nakwambia maombi ya kung'ang'ania. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikiwa peke yangu, baadaye nikawa nasikia sauti ndani inaniambia, hebu jaribu, amka, nenda kajisaidie. Nenda kajisaidie. Nani atanipeleka sasa uani? Mbona niko peke yangu? Nasikia sauti ya ndani, amka, nyanyuka. Nikaweza kunyanyuka. Shusha miguu, nikaweza kushusha miguu. Simama, nikasimama. Anza hatua moja, na huo unaouma nyanyua. Nikaweza kunyanyua hatua moja, nikatembea, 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 nikashangaa, hivi nimeweza kutembea bila gongo? Nikaenda nikajisaidia, nikarudi, nikaenda nikajaribisha, nikaenda chumba kingine cha pili, nikaenda kukaa kwenye kiti. Nikaanza kusoma neno la Mungu. Nikaona kumbe Mungu amekwisha kuniponya. Mungu aliniponya kwa muujiza mkubwa. Hiyo ilikuwa ni siku ya 14 tangu nimedondoka. Lakini siku zote 14 nilikuwa ninanyanyuliwa tu, napelekwa huku napelekwa. Sasa nikasema mimi Suzana nitafanyaje hata kazi ya Mungu? Nikanamwambia Mungu, Mungu niponye. Lakini siku mume wangu ametoka kanisani, amekimbia haraka sana, anaona mgonjwa wangu nimemwacha muda mrefu kitandani. Alipoingia chumbani hakukuta mtu. Mimi kumbe niko chumba cha pili najisomea. Nikanyanyuka nikasema, baba niko huku. Aliponiangalia nikasema, liko wapi gongo? Nimepona. Ilikuwa ni furaha ndani ya nyumba yetu, ilikuwa ni furaha. Kweli unaweza kutembea? Nikaweza kutembea. Nikaweza kutembea. Nilikuwa nina maombi ya kung'ang'ania. Pamoja na kwamba nilikuwa kitandani, lakini nilikuwa naita jina la Yesu.
Pamoja na kwamba mume wangu alikuwa ananiombea, lakini bado nilikuwa ninaita jina la Yesu mimi mwenyewe. Nasema Yesu nisaidie. Sio fungu langu kuendelea kulala kitandani. Leo hii ninatembea. Ndio maana nakufundisha hata wewe kwenye Sibuka TV kwamba Mungu anaweza. Hitaji lako lolote Mungu anaweza. Katika Luka 1 mstari ule wa 17 unasema kwamba yote yawezekana kwake. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa ya ajabu kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yuko mwanamke mwingine tumuone katika Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Huyu alikuwa ni mwanamke mjane, na mwanamke huyu alikuwa anamwendea kadhi, alikuwa akimwendea endea kila wakati, kila wakati apewe haki ya adui zake. Sijui adui zake walikuwa wanamnyanyasa kwa jambo gani. Ninaomba pia nisome hayo maandiko katika Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yesu wetu ni mzuri, Yesu wetu anaponya. Tunapojifunza habari hii, naomba usikate tamaa popote unaponisikiliza, msikilizaji wa Sibuka TV. Luka 18 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanamlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Lakini ule mstari wa 3 ndio ambao mimi unaubariki sana moyo wangu. Anasema ule mstari wa 3, nirudie tena. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Huyu mwanamke mjane alikuwa akimwendea endea. Ina maana alikuwa anaenda kila wakati. Kila wakati, akienda wiki hili, anaenda wiki lingine, anaenda siku hii, anaenda siku nyingine, anamwendea endea yule kadhi dhalimu. Anasema, unipe haki kwa ajili ya adui zangu, unitetee kwa ajili ya adui zangu. Kumbuka huyu ni mwanamke mjane, hana popote pa kulilia, hana mume, labda watoto wana njaa, watoto wana mahitaji, ye mwenyewe ana mahitaji. Akaona aende kwa kadhi kwa sababu alikuwa akimwendea endea, akimwendea endea. Na wewe muendeendee Yesu kila wakati, muendeendee Mungu kila wakati. Ukifunga leo, kama hujapata majibu, funga tena. Hujapata majibu, funga tena. Hata usipofunga, nenda tena, simamia neno la Mungu. Muendeendee Yesu kila wakati, utaona Mungu atakujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni maombi ya kung'ang'ania. Kwa hiyo huyu mwanamke mjane alipokuwa anaenda kwa Yesu, akienda kwa kadhi, yule kadhi dhalimu akasema, amenichosha huyu kwa sababu ananiendea endea, inabidi nimpe haki yake. Je, Mungu si ni zaidi? Tunapoenda mbele za Mungu, yako maombi mengine ya imani, unaweza ukaomba leo ukajibiwa hapo hapo, papo kwa papo. Yako maombi mengine yanatakiwa subira. Jina la Bwana libarikiwe. Kama yanatakiwa subira, basi unatakiwa uchukue hatua, usikate tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, najua kama mwanamke yoyote hakosi changamoto jamani. Changamoto zinyingi katika dunia hii.
Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ulioharibika. Kuna mambo mengi yanayoweza kutusumbua, lakini tunapoenda kwa Yesu, Yesu atatusaidia. Tumuone mwanamke mwingine, yeye alikuwa anaitwa Hana. Ukisoma habari za Samueli wa kwanza ule mstari wa 12 mpaka wa 17, utaona kwamba huyu mwanamke alikuwa akidumu kuomba mbele za Mungu, na alienda mbele za Mungu katika hekalu ambalo Eli alikuwa anahudumu. Kwa hiyo kila wakati alienda. Kwa hiyo Hana alidumu katika kuomba. Hana alikimbilia hekaluni kwa Mungu. Hana alipokea muujiza wa mtoto Samueli kupitia maombi. Japokuwa mume wake alikuwa na Elikana alikuwa anamtia moyo. Anasema mimi si ni bora kuliko mtoto. Huyu mwanamke alikuwa hana mtoto. Sasa kama huna mtoto, usibweteke tu ukasema mimi nakaa. Hebu nenda kwa Bwana Yesu. Nenda kwa Bwana Yesu. Usiende kwa waganga wa kienyeji. Nenda kwa Bwana Yesu. Yuko Mungu anayejibu. Nimemhakikisha huyo Mungu anayejibu. Anajibu, anajibu kabisa. Anaondoa huzuni, anaondoa machozi, anarejesha furaha kwa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke alienda huko. Alipoenda huko hekaluni, akaenda kuomba Mungu. Anaomba Mungu, anaomba Mungu. Kuna wakati ukisoma maneno ya Mungu, anasema midomo yake tu ilikuwa inacheza cheza. Mpaka Eli akasema huyu mwanamke labda ni mlevi. Huyu mwanamke labda amechanganyikiwa nini? Akamwambia, wewe kwa nini unaingia hekaluni alafu umelewa? Akasema sivyo bwana wangu. Mtumwa wako nina haja, sina mtoto. Nimekuja kuomba. Na mke mwenzie Penina alimdhihaki sana. Alikuwa akimdhihaki kila wakati. Sio Penina tu, hata duniani tu. Kwa kawaida mwanamke akikosa mtoto inakuwa ni changamoto kubwa sana ndani ya jamii. Nafikiri kama unanisikiliza umekosa mtoto au unaona jirani yako amekosa mtoto, huwa ni huzuni kabisa. Wengine wanaambiwa kabisa, uko hapo unafanya nini? Unakula tu, unavaa tu, unajaza choo tu. Kuna mambo mazito ambayo unakuta wanawake wanakutana nayo. Wengine wanapata watoto wanafariki, wanapata watoto wanafariki. Hiyo nayo ni changamoto kubwa. Lakini ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, leo hii ninakufundisha, chukua hatua ya maombi ya kung'ang'ania, sio ya kuombewa tu. Chukua hatua wewe mwenyewe. Tunapowasoma hawa watu walichukua hatua wao wenyewe kwenda kwa Mungu na kung'ang'ania. Tunamwona Hana anachukua hatua yeye mwenyewe, anaacha mume wake nyumbani, anaacha chakula nyumbani, anaondoka, anaenda hekaluni, anaanza kuomba Mungu, anaomba Mungu. Na huko alikutana tu na Eli, mtumishi wa Mungu. Eli akamwambia, enenda zako, Mungu akukumbuke haja moyo wako, upate mtoto. Na kweli Mungu alikuja kumpa mtoto. Na Hana aliahidi kwamba Mungu ukinipa mtoto, huyu mtoto mimi nitampeleka hekaluni. Na Mungu Hana akawa mwaminifu sana. Mungu akawa mwaminifu kwa Hana, akampa. Mungu aliona machozi ya Hana. Hata wewe leo popote unaponisikiliza, naamini Mungu ameona machozi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, hapa tunawachambua wanawake ambao wao walikuwa na maombi ya kung'ang'ania. Yuko mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Esther. Esther yeye alikuwa malikia. Alikuwa malikia katika nyumba ya mfalme. Ukisoma Esther 4 mstari wa 15 mpaka wa 16. Naomba pia tusome hayo maneno ya Mungu, yanaubariki moyo wangu sana. Tuone Esther ambavyo na yeye alijitoa muhanga katika kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Esther 4 ule mstari wa 15 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 15, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Bwana asifiwe sana. Historia hii inatuambia kwamba Esther yeye alikuwa mke wa mfalme, Mordekai alikuwa ni mjomba wake, lakini kulikuwepo na mtu mmoja alikuwa anaitwa Haman. Haman yeye alikuwa na nafasi fulani katika nyumba ya mfalme na alikuwa na cheo kikubwa, lakini alikuwa anapenda kuabudiwa ili Wayahudi wote wamwangukie pamoja na Mordekai. Sasa Mordekai kwa sababu alifundishwa na alijifunza kwamba ni kumwabudu Mungu peke yake, sio mwanadamu, alikataa kuanguka kwa Haman. Sasa Haman jambo lile likamchukiza sana. Kwa hiyo akafanya utaratibu, akaenda mpaka kwa mfalme akasema, kama watu hawatatii amri hii na hii mfalme, inabidi wafanyiwe hivi na hivi, wauawe na nini, tuandike sheria, lazima wao wanaabudu. Sasa Wayahudi kwa asili hawakutakiwa kumwabudu mwanadamu yoyote isipokuwa Mungu wa mbinguni. Mordekai alikataa. Sasa tangazo likatolewa kwamba Wayahudi wote watauawa. Kumbuka na Esther alikuwa mjomba wake, alikuwa mjomba wa Mordekai. Na Esther ni malikia, lakini huwezi kwenda kwa malikia, kwa mfalme mpaka umenyoshewa fimbo ya dhahabu. Sasa Mordekai akaona amwambie Esther apelekewe ujumbe kwamba huku sisi tumetangaziwa Wayahudi wote wafe, Wayahudi wote kuuawa, na wewe mwenyewe Esther. Kwa hiyo usidhani kwamba Esther utapona kwa sababu wewe pia ni Myahudi. Kwa hiyo kufa utakufa. Sasa Esther akasema sasa jambo hili limekuwa gumu. Hebu fikiria ndugu mpendwa, hata kama unaishi kwenye nyumba ya kifalme, unaishi kwenye nyumba ya utajiri, kila kitu kipo, lakini baada ya siku mbili umetangaziwa kifo, utafanya nini? Ufalme huo au malikia huo utakusaidia nini? Mavazi haya yatakusaidia nini? Chakula hicho kitakusaidia nini? Una mzigo mzito, una kifo mbele yako. Kwa hiyo Esther akaamua kutangaza mbiu ya maombi. Akasema watangazieni wote waniombee siku 3, asiwepo mtu wa kula wala wa kunywa, siku 3 kavu. Waingie kwenye maombi wamuombee Esther ili achukue hatua ya kwenda kwa mfalme aweze kubatilisha yale mambo yaliyopangwa na Haman. Huyu mwanamke alijaa hekima sana, Esther. Alijaa hekima, akatengeneza karamu siku ya kwanza, akamwambia mfalme kwamba nataka niwe na karamu. Alipoenda ameonekana. Maombi jamani yanafungua vifungo vyote. Kibali kikaonekana, akasema nitaenda kinyume cha sheria kwa mfalme. Aliondoka, alienda kinyume cha sheria kwa mfalme. Mfalme alipomuona tu akamnyoshea fimbo namna hii. Esther akaigusa ile fimbo kwamba ameruhusiwa kuingia. Alipoingia ndipo akasema nataka nitengeneze karamu, umwite na Haman. Haman akafurahi, wakala siku hiyo na kunywa, lakini hakusema haja ya moyo wake. Hakuwa na haraka, maombi ya kung'ang'ania. Siku ya pili akatengeneza tena karamu nyingine kwamba umwite tena Haman asikose. Mpaka siku ya tatu ndipo akaja kusema haja yake, akasema mfalme, mimi na ndugu zangu tunatakiwa tuuawe. Sasa yale maombi siku 3 yule mwanamke hali hanywi, na kule Wayahudi na Mordekai hawali hawanywi, wanaomba Mungu, Mungu tuokoe, Mungu tuponye, Mungu tusaidie. Yale maombi yaliyeyusha adhabu yote, yakaleta huruma ndani ya mfalme, yakaleta upendo ndani ya mfalme. Akasema, yani mke wangu auawe pamoja na ndugu zake. Kwa hiyo kile Hamani alichokitengeneza kiwe badala yake. Alikufa Hamani pamoja na mke wake na ukoo wake na watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Esther ilibidi aongoze maombi ya kufunga siku 3 kavu ili waweze kupona, wasiuawe yeye na Mordekai na Wayahudi wote. Esther alipoona Wayahudi wote, Esther alipona yeye na Wayahudi wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini Hamani ndiye aliyeangamizwa. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, napenda kukuambia kwamba Yesu anajibu. Yesu ni hai. Yesu anasikia maombi. Anaweza kabisa na wewe kukusaidia. Usikate tamaa. Labda umelia vya kutosha. Pengine umezunguka kwenye makanisa mbalimbali. Lakini hebu leo urudi miguuni pa Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, ambaye yeye ni bingwa wa kusikiliza maombi yote. Unapoenda kwa Mungu, hakuna mtandao unaokatika kwa Mungu. Ukienda usiku yuko oni. Ukienda asubuhi anasikia. Ukienda mchana anasikia. Mungu anaweza kukusaidia. Mungu anaweza kukusaidia kabisa. Ngoja nikupe ushuhuda mwingine ambao pia unanihusu mimi. Ninaye mtoto wangu mmoja ambaye alikuwa anaumwa sana alipokuwa mdogo. Yaani unakuta tu homa ghafla zinamwijia. Wakati unakuta nimeondoka na mume wangu tumeenda kazini, tunamwacha nyumbani. Lakini tunapomwacha nyumbani, tunaporudi tunakuta yuko hoi, house girl anahangaika. Anahangaika kumwagia mwagia maji, kufanya nini? Unakuta mtoto yuko hoi. Sasa mbona huyu mtoto nilimwacha akiwa mzima jamani? Tatizo liko wapi? Unashindwa kuelewa. Siku moja nimetoka kazini, nafika nakuta mtoto anaharisha, alafu huku anatapika. Nilipofika tu nyumbani mtoto yuko hoi, amelegea kabisa. Nikachukua nguo zake nikamvalisha haraka haraka, nikabeba mgongoni. Mume wangu yuko kazini, lakini asante kwa Mungu kulikuwa na jirani mmoja. Nikatoka nikamwita yule jirani, nikamwambia jirani, naomba utoke unisaidie, mtoto anaumwa sana. Ninakimbia mbio natafuta usafiri. Yule jirani akaa anatoka na nikimbilia. Tukaondoka tukafika hospitalini, wakawa wanampima joto, wanakuta amefikisha degree kama 40 na centigrade 41. Joto kali. Yaani walichukua taulo wakaliloweka kwenye maji wakamviringisha mpaka kichwani, huku wanamwagia maji, huku ninaendelea kukemea, naendelea kukemea, naendelea kukemea. Asante kwa Mungu, tukawa tumelazwa, tumekaa kama siku mbili, mtoto akapona, tukarudi nyumbani. Akawa mzima kabisa. Tena wakati mwingine ameshapona sasa, naenda kazini, nasikia tu moyoni, wai kimbia sana, rudi nyumbani. Narudi nyumbani nakuta tena mtoto yuko hoi kabisa. Yuko hoi. Nasema huyu mtoto huwa anavamiwa na kitu gani? Kumbe ilikuwa tu ni ajenda ya ibilisi, anamvamia mtoto. Shetani anataka auwe mtoto. Unaona? Siku hiyo nikafika, nilipofika nikakuta milango imefungwa na kufuli. Nikasema hao wameenda wapi? Kwa sababu nilishamwambia house girl kwamba ukiona mtoto amezidiwa kimbia kwa mama fulani ili aweze kukusaidia. Basi nikakimbia. Nilipoona milango imefungwa nikajua watakuwa wamekimbia huko. Nilipofika kwa yule mama, nikakuta yule mama amepasha maji ya uvuguvugu, ameweka kwenye karai, anamwagia mwagia mtoto huku anakemea, kwa jina la Yesu uwe mzima, kwa jina la Yesu uwe mzima. Na mimi nikafika pale nikamwambia, ndugu yangu mpendwa, asante sana kunisaidia, namuomba huyu mtoto. Nikamchukua yule mtoto. Nilivyomchukua yule mtoto nikambeba mgongoni. Akasema unaenda naye wapi? Nikamwambia ngoja tu niende naye nyumbani. Nikambeba mgongoni. Nilipombeba mgongoni, moja kwa moja nilinyosha kanisani na mtoto mgongoni. Niko peke yangu na yule mtoto. House girl nikamwambia wewe rudi nyumbani. Akarudi nyumbani. Nilipofika kanisani nikaomba ufunguo, nikafungua kanisa, nikaingia, mtoto yuko hoi. Unajua nilishachoka kukimbia hospitalini kwa sababu anatibiwa, tukirudi wiki moja siku tatu anarudia tena anaumwa, anarudia tena mara nyingi. Ninaposema mara nyingi ina maana ni mara nyingi kweli. Nikaona huyu mtoto sasa hali imekuwa ngumu. Siku hiyo nikamchukua, nilikuwa na uchungu moyoni mwangu, maana nilishaomba Mungu sana. Tumeomba na mume wangu muda mrefu, tumeomba muda mrefu amponye, lakini tunaona jambo linajirudia, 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 linajirudia. Nikamchukua yule mtoto nikaenda pale ambapo mchungaji huwa anasimama madhabahuni. Nilikuwa peke yangu kanisani.
Nikamchukua yule mtoto nikaenda nikamtua pale madhabahuni, nikamuweka madhabahuni. Nikarudi pembeni nikasimama nikasema, Bwana Yesu, kama unamchukua sasa umchukue, mchukulie madhabahuni, nijue tu amekuja kwako. Mimi nikakaa pembeni. Yaani ujue hapo nimefikia mahali maji yamenifika shingoni, Waswahili wanasema. Hapo nilishaomba Mungu, hapo nilishaomba Mungu, nimeomba maombi yote, mtoto awe mzima. Nikakaa pembeni nikaa nasikiliza, nimemfunika na nguo nikasema, kakikata roho kako madhabahuni basi nitajua kameenda mbinguni. Hayo yalikuwa ni maombi yangu ya kuhangaika. Nikakaa muda nasubiri, nasubiri, hali, lakini namuona tu kwa mbali anapumua. Namuona tu kwa mbali anapumua. Baadaye muda mrefu ukapita. Baadaye nikaona sasa ngoja niende nikamchukue. Mbona Mungu mwenyewe hamchukui sasa? Ngoja tu nikamchukue mwenyewe. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, ninapofundisha somo hili, nina recall nyuma, ninaona yale yaliyonikuta mimi. Ndio maana inawezekana na wewe umekutana na mambo mazito, lakini yuko Mungu, hajawahi shindwa. Huyo Mungu anaokoa, huyo Mungu anaponya, huyo Mungu anabadilisha historia. Haleluya. Basi nikaenda nikamchukua yule mtoto, naona ni mzima, nikambeba mgongoni, nikaondoka naye, nikarudi nyumbani. Kuanzia hapo hakukutwa na homa kama hiyo tena, mpaka sasa hivi ni mtu mzima. Yaani hakuugua tena tatizo kama hilo. Nikarudi naye nyumbani. Hiyo siri ni Mungu tu alinifunulia kwamba sasa niende naye madhabahuni. Niende naye madhabahuni. Imani yangu ilinituma hivyo, nikaona kwamba pale mchungaji anaposimamaga pale, basi kuna Mungu. Kuna Mungu, maana mchungaji wetu anahubiri uzima, anahubiri wokovu, anahubiri uponyaji kwamba uko kwa Yesu Kristo. Na mimi nikaenda nikasema mchukue hapo, nikajitenga mbali ili amchukue. Wakati anamchukua niwe mbali kidogo, abaki maiti, ndio nikaichukue niipeleke nyumbani sasa. Lakini asante kwa Mungu, sikurudi na maiti, nilirudi na mtoto mzima. Haleluya. Hata wewe Yesu anaweza kukusaidia. Hata wewe Yesu anaweza kukufungua. Hata wewe Yesu anaweza kukutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuwe na maombi ya kung'ang'ania? Mambo ya kuzingatia yako kama mambo manne, ili ukiwa na maombi ya kung'ang'ania ambayo yanaweza kukusaidia. Namba 1, maombi ya kung'ang'ania yana majibu makubwa. Maombi ya kung'ang'ania yana majibu makubwa. Ng'ang'ana mbele za Yesu, utaona Mungu atakusaidia. Yuko na mwanamume mmoja katika Biblia aliwahi kung'ang'ania, anaitwa Yakobo. Yeye alikutana wakati ametoka kwa Labani, anataka kwenda nyumbani huko kwa wazazi wake, maana alikuwa mkimbizi. Sasa anataka kurudi. Wakati huo akiwa amejilaza akakutana na malaika. Aling'ang'ana, walishindana usiku kucha, walishindana usiku kucha mpaka malaika akamuuliza, wewe unaitwa nani? Maana kulikuwa sasa kuna kucha. Akasema sasa kuna kucha, uniachie. Unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Yakobo. Akasema hutaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Na Mungu akambariki. Yakobo aling'ang'ana, alimwambia sitakuachia mpaka unibariki. Na wewe usikubali mpaka Mungu akubariki, mpaka Mungu akuachilie mbaraka, mpaka Mungu akuponye. Ng'ang'ana wewe mwenyewe. Tatizo lingine ni kwamba sisi wenyewe wakati mwingine tumekuwa wavivu wa kuomba. Tunataka kuombewa tu. Tunataka kuombea, mtumishi niombee, mtumishi niombee. Ni vizuri kuombewa, hata mimi nitakuombea leo, lakini chukua hatua. Kama umeona hitaji lako limekuwa la muda mrefu halina utatuzi, hebu chukua hatua ya kuomba maombi ya kung'ang'ania. Lakini sharti la kwanza, lazima uache dhambi, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, na Mungu atakusaidia. Mambo mengine ya kuzingatia ni kwamba maombi ya kung'ang'ania huwa yanabadilisha historia. Kwa nini tuombe maombi ya kung'ang'ania? Kwa sababu yanabadilisha historia. Watu waliotakiwa kufa hawawezi kufa tena, mpaka labda kifo ambacho Mungu amekipanga. Kuna vifo vingine vinatengenezwa na wanadamu, lakini ukiwa na maombi ya kung'ang'ania Hutakufa kifo cha kutengenezwa na shetani. Utavuka, utaruka, utakuwa mzima. Haleluya. Maombi pia ya kung'ang'ania yanaleta furaha, yanaleta amani. Maombi ya kung'ang'ania yanatoa vifungo ambavyo vimemfunga mtu kwa muda mrefu. Je, unahitaji gani gumu, ndugu msikilizaji wa Sibuka TV? Ninapomalizia somo hili, nataka nikuambie tu kwamba Yesu hajashindwa. Yesu anasikiliza wakati wote. Mwanadamu anaweza akachoka, mchungaji anaweza akachoka, mwinjilisti anaweza akachoka, hata madaktari wanachoka, lakini yupo Yesu Kristo wa Nazareti, daktari wa madaktari, mchungaji wa wachungaji, Bwana wa mabwana. Yeye hachoki usiku na mchana. Chukua hatua mwanamke mwenzangu, chukua hatua baba, chukua hatua ndugu yangu, Mungu atakujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla sijaomba maombi ya mwisho, naomba nitoe mawasiliano yangu. Mawasiliano yangu ni 0754 552 889. Naitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Napatikana Mbeya mjini katika kanisa la EAGT analochunga mchungaji Dr. Andongwisye Bukuku. Ndipo ninapoabudu. Unaweza ukanipigia simu ukanipata. Lakini hebu sasa niombe na wewe ambaye umekuwa na mahitaji ya muda mrefu, na Mungu akusaidie ili uchukue hatua hiyo ya kuomba Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, wewe ambaye hujawahi kushindwa, wewe uliyekausha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita, wewe uliyetoa maji kwenye mwamba, wana wa Israeli wakanywa hayo maji pamoja na mifugo yao, wewe uliyeyaponya maji ya kisima cha Mara yaliyokuwa machungu hata yakawa matamu. Hebu muangalie mama yule, muangalie baba yule, muangalie yule anayenisikiliza kwenye Sibuka TV, anapita katika changamoto nyingi, changamoto ngumu. Yesu, bado unalojibu kwake. Naomba umsaidie. Atakapoita uitike, atakapolia usikie kilio chake. Yesu, nimekusema wewe kwamba unaweza, na kweli unaweza, kama ulivyoweza kwangu, kama unavyonisaidia mimi na kuwasaidia watu wengine. Msaidie mama yule, amelia vya kutosha. Kusanya machozi yake, yamejaa sasa kwenye kikombe. Bwana, ukamsaidie, ukamtetee. Wengine wametorokwa na wenzi wao, Bwana, kule waliko uwarudishe katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanalia juu ya ndoa zao kwamba zinasumbua, Bwana ponya ndoa zao. Wengine wanalia juu ya watoto wao kwamba watoto wamepotea, Bwana warejeshe watoto wao. Asante kwa sababu maombi ya kung'ang'ania yana majibu. Tunapong'ang'ania kwako wewe unajibu. Katika jina lako Yesu Kristo natamka baraka juu ya chombo hiki cha Sibuka TV na wote wanaotusikiliza. Kwa jina lako Yesu Mungu, ninaomba uwaponye. Ninaomba nikishukuru, wote tuseme amen. Amina. Mungu akubariki ndugu msikilizaji wa Sibuka TV. Mungu akubariki sana. Karibu tena. Basi unaweza ukawasiliana nami katika mawasiliano ambayo nimeyasema. Mungu akubariki. Bye. Amen.